Yes, ni siku nyingine, ni wakati mwingine. Karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel kutoka pale Kisasa Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Leo niko na mchambuzi Dominic Salamba, tunazungumzia kuhusu mchezo ambao utachezwa wa CAF Champions League ambapo Young Africans wanawakaribisha Silver Strikers katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho. Dominic Salamba nimekutana naye wiki iliyopita. Leo tunazungumza tena mara ya mwisho kuelekea mchezo huu ambao utachezwa siku ya kesho. Dominic Salamba, habari?
Mimi niko vizuri kabisa.
Sasa, mara ya mwisho tulizungumza vingi baada ya Young Africans kupoteza. Hatimaye Young Africans wanarudi tena uwanjani kwenye mchezo ambao wanaamini wanaenda kulipa kisasi, ikiwa pia wametoa nafasi kwa mashabiki ambaye ni mchezaji wa 12 kwenda kushuhudia mchezo huu free kabisa. Hii inaleta taswira gani kuelekea mchezo wa kesho?
Nafikiri wote tunafahamu umuhimu wa mashabiki katika mpira wa miguu. Ndio maana hata katika baadhi ya adhabu ambazo zinakuwa zinatolewa, timu inapokuwa inafanya mambo ambayo sio, wanapewa adhabu ya kufungiwa kucheza bila mashabiki. Ukiona mpaka wanafungia mashabiki, maana yake wanajua kwamba watakapofungia mashabiki kuna kitu ambacho timu itakwenda kukosa. Kwa hiyo bila shaka, bila hofu yoyote, mashabiki ni sehemu muhimu sana ya mpira wa miguu. Wanapokuwa wanakosekana, maanake timu inaweza ikawa inakosa morali na hamasa katika mechi husika na kutengeneza mazingira ya kutopata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo Yanga wameamua kwenda kutafuta mashabiki, kwenda kutafuta mashabiki, kwenda kutafuta nguvu ya mashabiki ili kuhakikisha kwamba wanapata sapoti na kwenda kutimiza ule msemo wa kwamba mashabiki wanakuwa ni wachezaji wa 12 katika mechi husika. Kwa hiyo nafikiri ni good attitude, ni mtazamo mzuri ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapush, wanakwenda kuwaongezea kitu katika mechi na kwenda kuwa encourage wachezaji wao ili waweze kujituma na kupata matokeo ambayo yatawafanya waweze kufuzu baada ya matokeo ya aggregate. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu kizuri ambacho kitakwenda kuongeza hamasa na ule wingi utakwenda kuwasaidia, kwa maana benchi la ufundi wachezaji wao waweze kuwa na uwezekano wa kuongeza commitment katika michezo husika ili pengine wapate matokeo ya ushindi na kuweza kuingia hatua ya makundi kwa mara nyingine.
Labda pengine hii inaweza ikawa imetokea baada ya mchezo wa kwanza kupoteza, waliona kuna hamasa imeshuka kwa mashabiki, kuweka viingilio, inawezekana wasiwe mashabiki wengi sana uwanjani.
Hichi sio kupoteza mchezo wa kwanza au kutokupoteza, lakini inategemeana umepotezaje. Ujue ukiangalia ni mechi ambayo hakuna ambaye aliweza kufikiria angeweza kapoteza. Na ndio hata tulivyozungumza before the game nilikwambia kwamba mechi ya Yanga na mechi ya Simba ni mechi ambazo wanakwenda kupata matokeo, kwa sababu timu ambazo wanakutana nazo hazina ubora ukompea na timu hizi mbili ambazo Simba na Yanga. Kwa hiyo nilishawaona Simba na Yanga wakiingia katika hatua ya makundi muda mrefu, kwa maana ya ukianza kukompea vitu vingi, ukubwa wa vikosi vyao, ukiangalia uwezo wa wachezaji, ukiangalia experience yao, gharama za vikosi, kweli kweli lazima waweze kushinda home and away. Na nikasema kwamba ni timu ambazo zimepata bahati katika safari hii kwa kukutana na wapinzani mchekea katika hatua ya kwanza na hatua ya pili kabla kuingia makundi. Na ingetokea kama Simba na Yanga watapoteza mchezo au kufungwa au kutolewa, maanake itakuwa ni makosa ya wao wenyewe, huwezi kulaumu mtu mwingine, na ndio ambacho kimetokea. Yanga baada ya kupoteza imekuwa ni shock kwa sababu ni timu ambayo kwa mzani wake, kwa ukubwa wake, haiwezi kwenda kufungwa na timu ya kutoka Malawi Silver Striker, timu ambayo haina historia yoyote. Lakini pia hata ukiangalia uwezo wa mtu mmoja mmoja wa kitimu, bado Yanga ana faida ya ziada kupata matokeo, lakini haikuwa bahati akapoteza. Kwa hiyo pressure pengine inaweza kwenda kuwaathiri, ndio maana wakaamua kwamba ile pressure isije ikabakia kwa mashabiki na kwenda kuzua taharuki, na pengine wakakosa mashabiki na ikafanya wachezaji wao waendelee ku lose confidence. Basi ni vema wakaweza kwenda kuwaongezea mashabiki na kuwafanya wawe kitu kimoja na kwenda kuanikiza ili wapate matokeo na kuweza kukaa sawa katika hatua ya makundi.
Kwa maandalizi ambayo Dominic Salamba amefanyika mpaka sasa, lakini pia kile ambacho tunakiona anakipush Young Africans kama hivyo kutoa nafasi kwa mashabiki, bado zile 50% ulizoniambia wiki iliyopita unaipa Young Africans 50% au zimezidi sasa?
Nikwambie kitu kimoja kwamba ni mechi ambayo mimi ninaiangalia kwa mtazamo tofauti. Sioni Silver Striker ikiwa ina uwezo wa kupambana na Yanga kwa maana ya quality ya kikosi. Lakini Yanga amekuwa wakati mwingine hafanyi vizuri katika mechi ambazo anatakiwa afanye maamuzi, hasa akiwa nyumbani. Mara mbili imetokea kitu kama hicho. Yanga alishindwa kupata ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa nyumbani dhidi ya USM Alger akapoteza. Yanga alishindwa kumanage kuingia hatua ya robo finali akiwa nyumbani dhidi ya MC Alger kwa kutaka kushinda goli moja.
Lakini pia hata mechi ile ya Mamelodi ambayo ilikuwa nyumbani, ambayo pengine angeweza kupata matokeo na kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda kufuzu ugenini baada ya kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ana rekodi nzuri wakati mwingine anapokuwa nyumbani. Kuna wakati ni vyema wanakuwa wako vizuri wanapokuwa nje ya nchi kuliko wakiwa wapi nyumbani. Sasa ukiangalia hayo mazingira hayawezi kupatia ukawa na ujasiri wa kuamini kwamba anaweza kafuzu moja kwa moja. Si unanielewa? Lakini pia ukija kuangalia mazingira ya mchezo wa kwanza unagundua kwamba hawakuwa katika ubora ambao walikuwa nao, hawakuwa na ile momentum na ile attitude ya kujitoa kama timu kubwa. Kwa hiyo hivyo vyote inabidi waweze kuvirekebisha ndani ya muda mfupi. Lakini pia wamepoteza mwalimu. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna kazi ya ziada ya kufanyika, lakini ikichagizwa na nguvu za mashabiki, ili pengine waweze kuanza kufuta ili jambo la kushindwa kuwa na garantia ya matokeo wapo katika uwanja wa nyumbani. Yaani kuna wakati Yanga unawaona ni bora wakacheze nje kuliko wacheze wapi? Wacheze ndani. Sasa hii ni mechi ambayo ina pressure. Wako nyuma kwa goli moja na wana hiyo historia. Kuna kipindi walishawahi kukosa goli moja nyumbani katika mechi ya maamuzi. Leo hii inawalazimu wapate magoli mawili plus ili waweze kufuzu. Kwa hiyo nikasema kwamba bado naiangalia mechi ambayo ipo sana kwa upande wa Yanga, lakini itakuwa ni 50-50 kwa sababu historia bado inakuwa na hukumu.
Tumeona Silver Strikers wamefika, confidence yao ni kubwa sana baada ya kupata ushindi wa bao moja kule nyumbani kwao. Labda pengine hii hamasa ambayo wamekuja nayo, confidence inaweza ikawa athari kwao, pengine kuweza tuseme athari chanya na kuna hasi, kupata matokeo mazuri au ikawatengenezea pressure baadaye pia kupata matokeo mabaya.
Yaani si kwamba wajui ugumu unaenda kukutana nao. They know it. Na ukiona wanafanya vile, maana yake wanajua ni mazingira magumu. Yaani ukiwa una uhakika wa kwenda kufanya kitu fulani, huwezi kutumia nguvu nyingi za kuweza kujitapa. Yaani kile wanachokifanya tayari ni waoga. Yaani tayari washaingia uoga. Yaani kwenye kile tu kama unakuwa unasoma saikolojia, yaani vile tu walivyokuja, maana tayari washaogopa mechi. Ndio maana sasa wameanza kutafuta confidence ambayo ilikuwa haipo katika uhalisia. Kwa hiyo maana yake mimi nakwambia tayari wameingia mchecheto tayari. Na tayari wameshavaa pressure ya mchezo mapema hata kama mechi yenyewe. Kwa hiyo tayari wametengeneza mazingira ya kwenda kupoteza. Unaelewa? Sijui zinakujaga timu kubwa hapa, Ahali nani, uwaoni na hivi vitu. Tena wakati mwingine hata wazungumzi. Si unaelewa? Kwa sababu wanaamini kwamba uwanjani patakwenda nini? Patakwenda kuzungumza. Ndio timu kubwa jinsi ilivyo. Sasa ukiona timu inaanza kwa maneno mengi, ni kama yule msemaji wa Burundi na timu yake kipindi kile, sio ni Burundi uliona, Mkulukulu si nani yule unaona. Kwa hiyo ukiona mtu anaongea sana, ujue tayari kimsingi na wenyewe wanajua kwamba quality ya Yanga ni kubwa, they know it. Kwa sababu wana wachezaji wengi wa Yanga wanawafahamu, wanawasikia, lakini pia timu ya Yanga ni timu kubwa Malawi. Unaona, kwa sababu Yanga washafanya historia Malawi, washakuwa na makocha Malawi na sisi wanamuona kutoka Malawi, unaona. Kwa hiyo they know all about Yanga. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutengeneza mazingira ambayo ya kupunguza ule uoga na pressure katika mechi husika, lakini they know kwamba watakutana na mechi ngumu sana upande kwao, na inaweza ikawa ni mechi ambayo watakwenda kupigwa magoli mengi. Mimi nikiangalia kama watakaa vizuri na Yanga wakawa katika mazingira yao ya ubora, yani wakaweza kurekebisha kila kitu, wakaingia wakiwa na nguvu ambayo tunaifahamu, si mechi ambayo inakwenda kupungua magoli 5.
Kuna kauli imewakera sana mashabiki wa Yanga. Nimeona pale ilikuwa kwenye Instagram wamewatagi wachezaji wakina Dickson Job, wakina Diarra. Kuna kauli imezungumzwa sema Yanga sio team giant, wao haitambui kama team giant.
Ndio kwa hivyo yani yote hiyo ni pressure. Unaona, yani hiyo ni pressure ambayo wako nayo ni pressure. Kwa wakati mwingine unamtia hasira mpinzani wako ukiamini kwamba pengine atapaniki, ili utumie advantage yake kupaniki uweze kuongeza utulivu na kupata matokeo. Lakini Yanga hawawezi kupata pressure dhidi ya Silver Striker. Hawawezi kiwanjani wachezaji. Kwa sababu hata ukiangalia Yanga anaweza akapata pressure na Mamelodi, Orlando Pirates na timu nyingine kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tayari wameingia kwenye pressure, kwa ni jukumu la Yanga tu kuweza kuwa calm, lakini pia ni jukumu la wachezaji. Ni mechi ambayo nikiangalia nafikiri wachezaji wa Yanga wanatakiwa kufanya kitu kikubwa sana katika ule mchezo. Wanatakiwa waweze kupay back ambacho walikifanya katika mechi ya kwanza. Hawakuwa katika ubora, hawakuitendea haki jezi yao ya kijani na njano, hawakutendea haki mashabiki wao, hawakutendea haki mishahara wanaolipwa, hawakutendea haki nembo ya klabu. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kurudisha fadhila, lakini pia kwenda kuwapoza machungu mashabiki wao ambao wamepata bahati ya kuweza kulipiwa tiketi na kuweza kwenda kuona huo mchezo, ili pengine baada ya hapo waweze kuanza pamoja.
Pengine baada ya kuondoka Romain Folz tutarajie mabadiliko kwenye kuanza baadhi ya wachezaji au kupata nafasi baadhi ya wachezaji tofauti alivyokuwa kocha Romain Folz.
Definitely na nakiona iko kitu kwamba inawezekana kwenda kuona kikosi ambacho kilikuwa kimezoeleka huko mwanzo kuweza kwenda kucheza na baadhi ya maingizo mapya machache yakitokea, kwa sababu ni mechi ambayo mwalimu anatamani kuhakikisha kwamba Sehemu kubwa atakwenda kuwasikiliza wenye timu. Naamini pale pana team manager, pana viongozi wengi ambao walikuwepo before ambao ndio watakwenda kuamua katika mechi. Kwa hiyo sioni mechi ambayo ikienda kuamuliwa sana na Mwalimu Mabedi. Ni mechi ambayo itakwenda kuamuliwa na watu waliokuwepo alipoondoka Mwalimu Miloud Hamdi mwishoni, ndio watakwenda kukaa, atakaa nao. Lakini pia ni mechi ambayo itakwenda kuamuliwa na kapteni ambaye alikuwepo na wengine wazoefu kina Baka na Jobu, hivi waga mlikuwa mnafanyaje na alikuwa anaanza, ndio ambacho kitakwenda kufanyika. Kwa hiyo nadhani mwalimu atakwenda kushirikisha, kwa sababu hajapata muda wa kutosha wa kuweza kuwa na guts za kuamini katika mawazo yake kwa muda aliopata. Kwa hiyo naamini ni mechi ambayo itakwenda kuandaliwa na wale ambao walikuwa na Yanga before hajakuja Mwalimu Mabedi, ndio atakwenda kuamua, lakini nguvu kubwa ikiwa kwa wachezaji ambao watakwenda kutoa ushirikiano mkubwa kuweza kujua kipi wanakihitaji.
Tukimalizia kwenye hili, tunaona anazungumziwa sana Mohamed Hussein Zimbwe. Pengine quality yake kuelekea mchezo kama hii, wanaita ni mchezaji ambaye yani ana commitment. Pengine yeye na Shadrack Boka, yupi unamwona kwenye nafasi ya kwanza zaidi?
Nilizungumza jana katika moja moja yangu nikasema kwamba mimi nikiangalia namuona Mohamed Hussein kwa sababu moja ni mechi ambayo siamini kama Silver Strikers watakwenda kupishana na Yanga. Naamini watakuja kwenda kulinda kile ambacho wanacho goli 1-0. Kwa hiyo watakwenda kutengeneza mfumo ambao utawafanya wao waweze kuwa nyuma ya mpira watu wengi, watu 8 mpaka 9. Kwa hiyo hawatakwenda kushambulia. Pengine unaweza usiwaone wakivuka katikati ya mstari wa juu kwenda kushambulia. Kwa hiyo unapokuwa na mechi kama hiyo ambayo timu imeopt kuweza kukaa nyuma, ni lazima uwe na watu wengi ambao wana tabia za kushambulia. Sasa Mohamed Hussein ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kushambulia. Anaposogea eneo la juu, ana change akili yake na kwenda kuwa mshambuliaji. Ana uwezo wa kubadilika, kuweza kuwa kama winga, anaweza kupiga pesa ambazo zinaona, anaweza kufunga, lakini pia anaweza kuassist kwa maana njia ya cross. Kwa hiyo anapokuwa kwenye eneo la kushambulia, anakwenda kuongeza namba ya watu wenye faida kwenye eneo la kushambulia. Tofauti na Boka ambaye wakati mwingine kwenye maamuzi ya mwisho yanakuwa sio mazuri kwenye zile calculations za kuweza kuestimate either mpira uende wapi au wapi. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa mechi kama hii, na pia Mohamed Hussein amecheza mechi nyingi za maamuzi yenye pressure, kwa uzoefu wake naamini kwamba anaweza kwenda kuwa msaada katika hii mechi na kuweza kuwasaidia Yanga kupata matokeo, sababu naamini kwamba haitakuwa mechi ambayo Yanga atakuwa anashambulia na yeye anashambuliwa. Muda mwingi atakuwa anashambulia yeye. Kwa jukumu la kuweza kushambulia na kuweza kufanya wale wafanye makosa na kuweza kuadhibu itakuwa liko mikononi mwake.
Neno la mwisho Dominic SALAMBA, nini kwa wadau wa soka?
Nafikiri ni msimu ambao tunaweza tukatarajia kuingiza timu 4. Kwa sababu nikiangalia Simba almost 100% kashapita, nikimwangalia Azam almost 95% kashapita, nikimwangalia Singida 80% na Yanga naye anapambana ili kuweza kufikia. Kwa hiyo nafikiri ingekuwa ni vema tukaziombea timu zote 4 ambazo itakwenda kutuongezea kwanza alama za kafu, tuendelee kuwa na uwezo wa kuweza kuingiza timu nyingi kwa miaka mingine mingi ijayo, lakini pia itakuwa inakwenda kuakisi kwamba ligi yetu iko namba 6 kwa sababu tutakuwa na timu 4 ambazo zimeingia, 2 klabu bingwa, 2 kombe la shirikisho.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Yes, huyu ni Dominic SALAMBA. Leo nimezungumza naye kuelekea mchezo wa kesho Yanga dhidi ya Silver Strikers, na mchezo ambao utachezwa pale Benjamin Mkapa, free kabisa kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kwenda kutazama huo mchezo kwa ajili ya kuipa hamasa timu yao, na malengo yao ni kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanakipigania kwa mujibu wa kauli ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Mimi ni Babu Ali, nilikuwa na Dominic SALAMBA. Wewe ni watatu ambaye pia unaweza kutuachia komenti yako hapo chini. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo Stanley ambaye anahakikisha picha nzuri kabisa. Lakini shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo wanakukaribisha weekend ndio hii hapa, na weekend wakati unaenda katika michuano ya CAF Champions League kwenda kuitazama Yanga, kwenda kuitazama Simba, basi hakikisha unapendeza, muonekano wako unakuwa ni mzuri kabisa. Unaweza kusogea katika matawi yetu, tawi lolote ambalo lipo karibu yako, Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Lakini kwa wakazi wa Kigamboni tunapatikana Kigamboni pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na Mikwambe pale Maliasili Kigamboni, ambapo pia pana saluni ya kike pale, utapata huduma nyingi za aina tofauti tofauti kwa wadada wa mama. Pale kuna huduma kutengeneza kucha, kusuka mitindo ya nywele aina yote, lakini pia kuna huduma ya makeup, pia wanafanya zile, wanashonea weaving, wanafanya bonding. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika pale. Lakini pia kuna tawi letu kubwa kabisa ambalo limefunguliwa pale Tuangoma mwisho kabisa pale. Kwa hiyo unaweza kufika pale kwa ajili ya kupata huduma zile zile ambazo zinapatikana sehemu nyingine. Tembelea kwenye Instagram page @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea picha mbalimbali za wateja wakiwa wamependeza, mandhari ya saluni na vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Lakini pia Brand Hotel Wanahakikisha unapofika Dodoma unapata sehemu nzuri kabisa ya kupumzika, wakiwa na accommodation nzuri kabisa, viwango tofauti tofauti kwa bei tofauti tofauti. Lakini pia Brand Hotel wana chakula kizuri kabisa, African food pamoja na international food, yani vyakula vile vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Na wana swimming pool pale kubwa kabisa. Weekend kama Jumamosi, Jumapili wanakuwa na pool party. Kwa unaweza kufika pale kwenda kuburudika na ndugu jamaa na marafiki. Mikutano pale inafanyika vizuri kabisa, wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel. Wanapatikana mtaa nyumba 300 pale Kisasa. Endelea kuwa nasi, karibu sana kuitazama J&R Mtita TV wakati wote wa kusubscribe YouTube channel yetu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.